Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, kwa mara nyingine tena tunakukutana hapa hapa katika meza ya mazungumzo, na leo kubwa la maadui, kaka mkubwa Mada Maugo tuko naye hapa, bondia wa nyota tano katika nchi ya Tanzania kwa historia, kwa mapambano na kwa kila kitu. Baada ya kumpasua vipande vipande Karim Mandonga, sasa shughuli ni kwamba kuna pambano la marejeano litapigwa wapi na kwa nini na iliweje, ni naye hapa. Lakini pia huyu ni kiongozi ni makamu mwenyekiti ama makamu wa rais wa chama ama shirikisho ama chama ambacho kinasimamia mabondia Tanzania, ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Bwana Mada Maugo, kwanza hongera kwa ushindi wako na Karim Mandonga wakati ule.
Asante sana. Wao kama wana Rorya wanatamani kwamba King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya, awe mbunge kwa sababu wakati ule nilikuja na ngumi inaitwa Ndukulusurukucho. Lakini safari hiyo ngumi ni balaa. Hiyo inaitwa Burdogelich. Hiyo Burdogelich ni ngumi balaa, hata ukiwa gorofani inakufuata na inakushusha chini. Hiyo ni hatari.
Kwa hiyo kama ile Ndugulukucho limuondoa kwenye KO Mada Maugo, jamani Karim Mandonga, unataka kuniambia hii chuma mpya nini ambacho atakipata Mandonga?
Yaani safari hii ngumi, wakati ule ile ngumi imemtoa, imempiga knockout round ya 6, lakini safari hii anapigwa round ya pili KO mbaya sana. Ndio maana hii ngumi Burdogelich ni ngumi hatari. Ukimuuliza Mjaluo yote kwa nini anatamka, nitatafsiri siku hiyo baada ya kumpiga Mandonga. Lakini niwaombe tu Watanzania kwa ujumla na wanamkoa Mara na Wanatanzania waweze kutusapoti ili tuweze kusaidia watoto wetu na kuweza kujenga mabweni ya shule kwa ajili ya wasichana wetu ambao unakuta wanakosa kwenda masomo, labda wanapata mimba kwa sababu ukijua Mara kutoka eneo fulani kwenda kufika shule unakuta zaidi ya kilomita 5, 6, 7 wanatembea. Sasa ushawishi na hao wadogo bodaboda hao, unakuta mtoto hajatimiza ndoto yake, lakini maisha yake imeharibiwa na vijana wetu wa bodaboda. Kwa maana hiyo niwaombe wadau kwa ujumla wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuchangia siku hiyo. Ingawa siku hiyo ni siku ya kumpiga Mandonga, siku mbaya, lakini mimi nitakuwa na furaha kama tutapata taulo za kike ya kutosha. Tutakuwa tumechangia watoto wetu unga, vyakula mbalimbali, ili watoto wanaoishi katika wilaya ya Rorya wakae wakijua kwamba Maugo naye ametuletea kitu ambacho tulikuwa tunatarajia.
Simu zimepigwa na promoter hapa hewani, hapatikani. Na tumeambiwa Mandonga yupo mjini hapa, akaonekana mjini jana juzi.
Yeah.
Kakogopa? Au wewe ndo ile wanasema mwanangu unapuliza sana. Wewe unapuliza sana, mbaya sana kama Sako. Anaogopa.
Hakuna kupuliza, ila ukae ukijua kama unajua mtu akisha kupiga mara moja unaamini kwamba hata ukikutana naye anaweza akakupiga tena. Kwa maana hiyo amepata homa baada ya jana kurusha kwenye matangazo kwamba leo tutakuwa na tunaongea na waandishi wa habari. Najua ameogopa kwamba waandishi wa habari watamuuliza maswali, kwa nini Maugo alikupiga ngumi ile ya Ndukulusurukucho? Kwa maana hiyo nina imani, nina uhakika kwamba Mandonga atakuja, kwa sababu hata nyewe waandishi wa habari, bahati nzuri jamaa ameongea naye akasema alipata homa ghafla ghafla. Sasa najua pengine ni homa kwa sababu alikuwa anakutana na mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025. Basi mimi naomba tu afanye mazoezi kwa bidii na siku hiyo tuonyeshe mchezo mzuri, lakini wana Rorya wanajua mimi kama King Mada Maugo hatafika raundi ya tatu, najua nitampiga kwa sababu nitakuwa tulishapata vitu ambavyo nilikuwa nataka wana Rorya, wanafunzi wa Rorya watuweze kufanya. Najua watu watatuchangia. Hata nikimpiga, nikimvunja ambavyo haina shida kwangu, mimi nitafurahi sana na itakuwa historia kwamba Mada Maugo amemvunja nani Mandonga labda mbavu ya kushoto au kulia, kwa sababu ngumi hii Burdogelich ngumi mbaya sana. Ni balaa.
Kwa sababu wewe bwana, wewe ni makamu mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nataka nikuache wewe mazoezini, makamu mwenyekiti wa chama ama chama cha mabondia Tanzania.
Chama cha Mabondia Tanzania.
Siku za hivi karibuni tumeshuhudia pambano la Mwakinyo likilala siku moja likapigana siku ya pili. Kumetokea sintofahamu nyingi, maneno ni mengi sana. Nataka uniambie kama mwenyekiti, achana kama Mada Maugo bondia, kama mwenyekiti sasa. Jambo lile lilifika kwenye meza yenu, nini mlishauri kabla na baada, nini ambacho mnakitoa kama mawazo yenu na utashi wako? Umeona nini kwenye sakata la pambano la Hassan Mwakinyo?
Mi upande wangu kwa siku ile mimi nilikuwepo na mimi ndio nilisimamia baadhi ya mabondia wakapata hela zao, na kuna wale ambao hawakupata niliwazuia kucheza, lakini bahati nzuri uongozi Wa Azam walikuja wakakubaliana na sisi na TBRC Commission, tulikaa nao tukasema kwamba mabondia wacheze, na bahati nzuri jinsi tulivyowasimamia jana kama sikosei juzi wamepata pesa zao. Sitaki kuingilia sana kwa sababu commission bado wanafanyia kazi. Siwezi kuingilia mpaka sasa hivi, mpaka commission tutakaa nao kuongelea, lakini ilikuwa ni kitendo cha aibu. Mwakinyo alikuwa anadai mkanda, Mwakinyo alikuwa anadai mkanda kwamba hajaona mkanda, kwamba promoter yule aliyetoka na mkanda nje hajatoa mkanda, na yule jamaa alikuwa anasema boxer kutoka Ghana alikuwa anaongelea kuhusu hela zake. Sikutaka kuongelea, siwezi nikaongelea kiundani zaidi mpaka sisi kama viongozi kesho tutakaa kwenye kikao na sisi tutatoa tamko, kwa sababu promoter jinsi kwenye mitandao naona
Sasa alilipa milioni 81.
yeye hata mimi amenitumia kwamba alilipa milioni 81, lakini kwa gharama ambayo ilikuwa inabidi nani walipwe mabondia, walipwe commission, walipwe sehemu mbalimbali, hela ilikuwa hata robo ilikuwa haifiki. Kwa maana hiyo sitaki kuongelea swala la nani la pambano la siku ile.
Sasa leo hapa maeneo ya Magomeni Mikumi hapa Royal Hotel tumekuja waandishi wengi kuja kusikia kile ambacho promoter na wewe mmekuja nacho. Nini kile kimetokea hapa? Hebu waambie Tanzania wajue.
Niwaambie tu Watanzania kwa ujumla kwamba tarehe 26 mwezi wa 7 tutakuwa na pambano la kurudiana na Mandonga Rorya Shirati mkoani Mara. Nimwambie Watanzania kwamba baada ya kumpiga Mandonga akaa anapiga piga kelele, oh, Maugo alinibatisha, sikubali. Bahati nzuri promoter amekubali, mkuu wa wilaya na mbunge wa Rorya wameandaa pambano ambao tutacheza siku ya Jumamosi tarehe 26 Rorya. Niwaambie tu Watanzania kwa ujumla kwamba katika pambano hilo tutakuwa tunachangia taulo za kike kwa shule za sekondari. Kwa ukae ukijua kwamba watoto mabinti zetu na wanakosa kwenda shule wanapokuwa kwenye hedhi zao. Kwa maana hiyo mimi kama balozi wamenipa ubalozi wa kuchangia taulo za kike mkoa Mara na wilaya Rorya. Na pili tutachangia mabweni kwa wasichana wetu wa sekondari. Wilaya yetu ya Rorya hakuna sekondari ya mabweni. Alafu pili tutakuwa tunachangia tutaenda na tutakuwa tunasimamia, tutaenda kudhibiti ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Rorya. Zamani watu walikuwa wakiongelea wanatoka mkoa Mara na wilaya ya Rorya kwa ujumla, watu walikuwa wanajua ni kuna ukatili, lakini sasa hivi wamenipa ubalozi ambapo tutaenda kukemea ukatili wa kijinsia kwa ajili ya watoto wetu, na pili kuchangia chakula kwa ajili ya watoto ambao wanakosa shule wakiwa sababu ni njaa. Ukimuuliza mtoto kwamba kwa nini hujaenda shule, anakuambia kwamba bahati mbaya jana nimelala njaa, nimeshindwa, haona nguvu. Kwa maana hiyo tutaenda kuhamasisha wazazi pale Rorya waweze kuchangia watoto wao chakula kwa ajili ya watoto wao pindi wanapoenda shule. Yeah.
Bwana, nataka uniambie ile ndoto yako ya kuwa mbunge ndio hii unakwenda kuipalilia roli ya pale pale kwa pambano hili kubwa dhidi ya mpinzani wako Karim Mandonga.
Yeah. Ukae ukijua kwamba sasa hivi bado hatujaanza kampeni, lakini wana Rorya wanajua kabisa, waliniahidi ukimpiga Mandonga tutakupa ubunge. Sasa hivi naenda kumpiga kwetu, ndio hapo nitatoa tamko rasmi kwamba naendelea au siendelee, lakini wao kama wana Rorya wanatamani kwamba King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya, awe mbunge, kwa sababu wakati ule nilikuja na ngumi inaitwa Ndukulusurukucho, lakini safari hiyo ngumi ni balaa.
Safari hii
Hiyo inaitwa Bulldog Leech. Hiyo Bulldog Leech ni ngumi balaa, hata ukiwa gorofani inakufuata na inakushusha chini. Hiyo ni hatari.
Kwa hiyo kama ile ndugu Lukucho limuondoa kwenye KO Madam Maugo jamani Karim Mandonga, unataka kuniambia hii chuma mpya nini ambacho atakipata Mandonga?
Yeah. Yaani safari hii ngumi, wakati ule ile ngumi imemtoa, imempiga knockout round ya 6, lakini safari hii anapigwa round ya pili KO mbaya sana. Ndio maana hii ngumi Bulldog Leech ni ngumi hatari. Ukimuuliza Mjaluo yote kwa nini anatamka, nitatafsiri siku hiyo baada ya kumpiga Mandonga. Lakini niwaombe tu Watanzania kwa ujumla na wanamkoa Mara na Wanatanzania waweze kutusapoti ili tuweze kusaidia watoto wetu na kuweza Mabweni ya shule kwa ajili ya wasichana wetu ambao unakuta wanakosa kwenda masomo, labda wanapata mimba kwa sababu ukae ukijua mara kutoka eneo fulani kwenda kufika shule unakuta zaidi ya kilomita 5, 6, 7 wanatembea. Sasa ushawishi na hao wadogo bodaboda hao, unakuta mtoto hajatimiza ndoto yake, lakini maisha yake imeharibiwa na vijana wetu wa bodaboda. Kwa maana hiyo niwaombe wadau kwa ujumla wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuchangia siku hiyo. Ingawa siku hiyo ni siku ya kumpiga Mandonga, siku mbaya, lakini mimi nitakuwa na furaha kama tutapata taulo za kike ya kutosha, tutakuwa tumechangia watoto wetu unga, vyakula mbalimbali, ili watoto wanaoishi katika wilaya ya Rorya wakae wakijua kwamba Maugo naye ametuletea kitu ambacho tulikuwa tunatarajia.